Jana uliniona?
Niambie.
Uliniona?
Nilikuona wapi?
Uliniona?
Eh. Wacha kuniuliza kama nilikuona.
Uliniona?
Nataka kuuliza kama nilikuona.
Na kuuliza uliniona? Mwishowe ulimalizia wapi?
Sikukuona tena.
Basi ulijua mimi nani?
Ulienda wapi?
Na unajua mimi nani?
Na ulienda wapi?
Hata saa hivi ile unafanya hivi, naweza ondoka nikuache hapa.
Eh. Haya, niambie.
Naweza ondoka.
Ulienda.
Eh? Sasa mimi ndio nakwambia hawa watu wachana nao. Hawa watu wachana nao. Wamenifanya tukosane na wewe. Hata kama kuna makosa kidogo ulinifanyia ilifanya nikasirike, lakini yao nimefanya niwe mbaya zaidi. Kuta wewe unalia, mimi ninalia. Sisi wote wazazi tunalilia watoto wetu. Mimi nalia kwa ajili ya Dangulo na wewe unalilia kwa sababu yangu. Unaona? Wewe unalia kwa sababu yangu, mimi nalia kwa sababu ya Dangulo na watoto wangu. Kwa hivyo kama ungejua pahali mimi na wewe tuko, tungeshikana. Tungeshikana tupige hii jeshi la wajinga hawa, wapumbavu hawa, maumbwa hawa wanaotutesa katika maishani mwetu. Hawa watu ambao unafikiria ni malaika watakunyonya vile walifanya. Huyu madamu na hii huyu madamu ni kwa nini? Hai, aliniletea wale wazee, lakini nimemtumania akuje. Sijui kama atakuja, na kama atakuja basi hiyo ndio mtego yangu ya kwanza. Jana niliwatoka. Wataniweza kweli mimi Amos? Amos hawaniwezi. Amos mimi ni mwenyewe. Jana walijifanya ati huyo mama nilimwambianga siri zangu zote, nikamwambia vile mimi niko. Mimi si mtu wa kukujiwa kwa hiyo hali. Mimi ni mtu natakikana, ukitaka kunipata lazima uje na ujasiri wa kunitafuta, si ukuje tu hobla hobla tu utanipata tu hivyo hivyo. Na hata jana waliona kivumbi, hawakuona Amos, waliona Amos wa kweli kweli, huyo ndio alikuwa Amos. Hawakuwa anacheza na mimi. Mimi niko na sura nyingi, niko na aina mingi ya kutokea. Naweza tokea kama umbwa, naweza tokea kama punda, naweza tokea kama farasi, na wakose kujua ni mimi Amos. Lakini wacha ngoje, niko sijui ako wapi huyu madamu. Sijui kama atakuja. Nimemtumania akuje, tukutane na yeye, nimuelezee siri zangu zote, kile kilifanyika. Asione kama mimi ni mjinga ati niliua tu mtoto wake bure. Nilijua kile nilikuwa nafanya. Eh? Huyu madamu sijui anajipangaje, na sijui kama amejua kama nakuja. Nilisema akuje na nilitumana mtu aende amuite akuje tukutanie hapa. Si waja. Lakini ananichelewesha sana huyu madamu. Sijui amejipangaje. Eh? Simu inalia, nashika. Halo, halo. Kwani nilitumana ukuje tukutanie pointi fulani pale kwa msitu. Unajua pale mahali nilikuonyesha wakati ile ingine?
Eh, nakumbuka. Na mbona unaniita hapo kwa
Na hii simu inakatika katika, sijui ni network. Sijui ni network ndio mbaya. Hapo mahali alipo simsikii vizuri. Hebu songa mahali network iko mzuri. Nakwambia nilikuwa nimekutumania ukuje tukutania pale point nilikuwa nimesema. Ndio nikuelezee zile siri nilikuwa nayo kukuambia. Hebu kuja nikuelezee. Usinione kama mbaya sana. Hebu kuja hiyo point nilikuelezea tukutane. Niko hapo nakungojea. Hey, na mvua inakuja na sijui huyu madamu kama sijui kama naona hii hali.
Nitengeneze mabudi yangu ikue tu tayari. Kukinyesha. Sawa. Kiria ako njiani anakuja. Chakuja tukutane na yeye. Nione vile tutaelewana na yeye kidogo.
Hey. Nauliza.
Magi.
Unakuja kuniita na wewe ndio uliua mtoto wangu?
Magi, sikiliza, sikiliza Magi, sikiliza kwanza, ngojea.
Unakuja kuniita na wewe ndio ulimuua? Eh? Unakuja kuniita na wewe ndio ulimuua, eh?
Tulia, tulia madamu, tulia.
Hakuna story na kutulia.
Tulia, tulia.
Hakuna story na kutulia. Eh?
Hapana.
Si ni wewe? Si ulikuwa umetoka?
Nani? Hebu sikiliza, hebu unajua mimi nilikuwa bwana, unajua nilikuwa bwana wako wewe, unajua nilikuwa bwana wako.
Ulinitumanisha mpaka hao watu? Eh? Ulinitumanisha mpaka hao watu? Eh? Ulinituma mtoto wangu. Unaniita pia mimi unataka kuniua?
Hapana, sikiliza.
Hapana. Niambie tu.
Tulia, tulia.
Unataka pia mimi kuniua, si ndio?
Tulia Magi, Magi tulia.
Hakuna story na kutulia.
Tulia, tulia. Sasa uko na nini?
Unajua unaniambia hivyo nasikia ni kama hata nakupiga hata na mawe tatu.
Sasa hizi mawe zako zitakusaidia nini?
Eh? Nataka uniambie.
Hizi mawe zako zitakusaidia nini?
Kwa nini uliua mtoto wangu?
Sikiliza.
Nataka kulipiza kizazi. Mbona uliua mtoto wangu?
Hebu tulia, hebu tulia. Hebu tulia nikuelezee. Na ukitaka tuende na wewe vizuri, unyamaze nikuelezee.
Nielezee. Nielezee. Okay, nielezee.
Mimi wale watu ulikuja nao jana, hao watu nilitokana nao. Hawa watu walikuwa na shida na mimi. Waliteka watoto wangu.
Unaniambia waliteka watoto wako, si wewe ndio ulikuwa unajua?
Hapana.
Eh?
Ngojea, ngojea.
Eh? Wewe!
Ngojea, ngojea.
Eh?
Hey, ngojea, ngojea.
Eh?
Ngojea.
Oh, unalijua?
Ngojea. Hapana, ngojea.
Unajua vile nilikuwa nimekungoja?
Ngojea Magi, Magi. Ngojea.
Jana ulikuwa unaona nikiwa mzuri sana, si ndio?
Ngojea, ngojea, ngojea. Ngojea.
Eh? Jana ulikuwa unaona nikiwa mzuri.
Ngojea, ngojea. Tafadhali, tafadhali. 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 Ngojea, ngojea, ngojea. Ngojea nikuelezee.
Niambie sasa. Niambie.
Ngojea nikuelezee.
Niambie vile kulienda.
Usiende hivyo.
Eh.
Usiende hivyo.
Niambie.
Sikiliza nikuelezee. Sikiliza. Si niwachilie.
Niambie nasikia.
Niwachilie, niwachilie.
Siwezi kuachilia.
Sasa unamshika, nitakuelezeaje kama umeshika hivi?
Nielezee.
Eh?
Leo utajua venye nimewaka.
Eh?
Uliua mtoto wangu na bado unaniita hapa.
Eh? Eh? Mbona unakuja na hasira mingi namna hivyo?
Tena sana.
Sikiliza, Amos hakujiangu hivyo. Amos hukujiangi na hiyo story vile unakuja hivyo. Amos unamkujia kwa mpangilio. Na ukikuja na ubaya, Amos ndio mbaya kukuliko. Ukikuja na hasira mingi, Amos ndio mbaya na hasira kukuliko. Sikiliza, wewe tulielewana na wewe na tukakaa na wewe. Na wakati tulikaa na wewe na nikakuelezea yale mambo ambayo imefanya tukae na wewe. Lakini kwa ajili ya hapa na pale ikafanya tukosane na tukosanie maisha yangu mimi na wewe. Wale watu ambao ulikuja nao jana, wale watu si wazuri. Hao watu ndio wabaya. Hao watu ndio watakutesa na watakuumiza kuliko vile unaniona mimi. Huyo hawa watu walitesa watoto wangu mpaka wakaua.
Mbona huku niambia? Kwani saa hizi ndio unaniambia?
Unasikiliza, na ndio wewe hutaki kuelezewa.
Mbona hukusema?
Wewe hutaki kuelezewa. Wewe mtu akitaka kukuambia kitu umeruka juu. Nataka nikuelezee kama uko juu kwa mahewa. Mimi lazima tuelewane. Lazima tuelewane.
Unaniambia? Unaniambia na mtoto wangu alikufa?
Hapana, lazima tuelewane.
Unaniambia?
Wewe sikia.
Unaniambia? Unaniambia unaniambia na mtoto wangu alikufa?
Magi, Magi. Magi wewe.
Eh?
Magi, wachana na hiyo story.
Unaniambia?
Wachana na hiyo story.
Unaniambia?
Kwanza ngojea.
Unajaribu kunisikiza?
Tulia, tulia.
Unasikiza nini? Eh?
Tulia, tulia.
Unaniambia?
Tulia. Tulia.
Unajua venye ninasikia?
Tulia, tulia.
Unajua machungu yenye yuko ndani ya moyo wangu?
Tulia, tulia, tulia Magi.
Eh? Rudi mpaka hapa. Rudi, acha kwenda huko kwenye unaenda. Unaenda wapi?
Sikiza.
Unaenda wapi ndio unauliza?
Sikiza, sikiza nikuelezee.
Unaenda wapi?
Sikiza nikuelezee story.
Eh? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Sikiliza Magi, sikiliza.
Unaenda wapi? Eh?
Sikiliza nikuelezee. Sikiliza nikwambie.
Nasikiza unielezee nini? Eh? Nasikiza unielezee nini?
Sikiliza nikuelezee.
Eh?
Chungoje.
Nasikiza unielezee nini?
Hapa.
Hey, ziko wapi mamawe huku?
Sasa huyu atasaidiwa na nini sasa?
Jamani. Eh? Simu nisaidie.
Huyu sasa nitamsaidiaje sasa?
Simu nisaidie. Nasema mnisaidie.
Hey!
Simu nisaidie huku.
We! Ah!
Nasema simu nisaidie. Simu nisaidie. Huyu mpaka ni uwe.
Ngojea, ngojea.
Nilikwambia jana nikikuja kukutafuta nilikuwa nakutafuta nikumalize.
Tulia. Tulia.
Eh?
Tulia haki, tulia, tulia.
Nilikuwa nakutafuta nifanye nini?
Tulia.
Nikumalize. Simu nisaidie.
We.
Oi, simu nisaidie. Simu nisaidie.
Sijui sasa. Sijui nita. Utawacha, utatulia, utatulia.
Unajua wewe ndio uliua mtoto wangu. Unajua ni wewe ulimaliza.
Ah, utatulia.
Ni wewe ulimaliza, si ndio?
Ah, utatulia.
Natulia nini?
Utatulia.
Natulia na ni wewe ulimuua. Eh? Hebu rudi huku. Rudi unielezee. Wewe ni mtu mbaya sana. Wewe ni mtu mbaya sana. Nielezee. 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 Unakaa nini?
Sikiza.
Unakaa nini?
Sikiza.
Kuja. Utanielezea ama utanielezea? Utanielezea? Utanielezea ama utanielezea?
Ah! Wewe.
Utanielezea ama utanielezea?
Magi, Magi.
Utanielezea ama utanielezea?
Magi, Magi, wachana.
Nauliza, utaeleza ama utaeleza?
Wachana mimi, wachana mimi.
Utaeleza ama utaeleza?
Wachana mimi, Magi.
Eh?
Wachana, wachana.
Eleza saa hizi.
Wacha, wacha, wacha. Kama ni hivyo wacha niende.
Nasema ueleze saa hii.
Sitakuelezea.
Eleza.
Sita.
Eleza.
Tuniwachilie.
Eleza.
Tuniwachilie. Kwa nini unanifanya hivi aibu?
Kwa sababu unajua chenye ulifanya.
Mbona unanifanya hivi aibu?
Si unajua kitendo ambacho ulitenda, unaenda wapi? Unaenda wapi ndio nauliza. Unaenda wapi?
Ngojea.
Unaenda wapi?
Ngojea nikuelezee.
Eh?
Unajua ni vile tu heshima niko na wewe.
Unaeleza nini? Unaeleza nini?
Kama ungekuwa mtu mwingine, yale ningekufanya ni Mungu ndiye anajua.
Nauliza, unaniambia ati tulia, tulia.
Ni Mungu tu ndiye anajua. Tulia.
Nataka nikuingishe kwa hiki kichaka.
Tulia, hapana. Tulia, tulia. Tulia nikuelezee.
Hakuna story ya kutulia.
Tulia nikuelezee.
Na tulia unielezee nini?
Sikiza, sikiza. Sikiza mami.
Hey, nielezee.
Niwachilie, niwachilie.
Nielezee.
Okay.
Mtoto wangu atarudi akiwa uhai. Utaniletea huyu mtoto. Eh? Wewe utamleta. Eh? Ulikuwa unadhani hatutapatana? Si ndio? Si ndio? Ulidhani hatutapatana? Wewe mzee.
Magi.
Eh?
Wachana mimi, sipiganangi na wamama.
Wewe mzee. Wewe mzee.
Sipiganangi na wamama.
Nakwambia leo umepatana na ule mama ujaipatana naye. Ushaipatana kama huyu?
Sipiganangi na wamama.
Eh?
Sipiganangi na wamama.
Ushaipatana kama huyu ndo nauliza?
Wewe.
Eh? Ushaipatana?
Hebu wacha, wacha.
Ushaipatana?
Wacha history. Wacha. Wachilia hapo.
Mbona ulifanya hiyo?
Nibu zangu nisipiganange na wamama.
Mhm.
Na ndio vile nimetulia.
Ehe.
Siwezi kujibu swali na siwezi jibu lolote kwa ubaya.
Mhm.
Lakini kama ungenisikiliza ungenyamaza.
Eh. Nimenyamaza.
Jana uliniona?
Niambie.
Uliniona?
Nilikuona wapi?
Uliniona?
Eh. Wacha kuniuliza kama nilikuona.
Uliniona?
Nataka kuuliza kama nilikuona.
Na kuuliza uliniona? Mwishowe ulimalizia wapi?
Sikukuona tena.
Basi ulijua mimi nani?
Ulienda wapi?
Na unajua mimi nani?
Na ulienda wapi?
Hata saa hivi ile unafanya hivi, naweza ondoka nikuache hapa.
Eh. Haya, niambie.
Naweza ondoka na nikuache hapa ukiwa peke yako hapa.
Hebu niambie nisikie. Aha. Niambie nisikie.
Lakini kwa vile wewe umezidi kiwango kile ambacho nilikuwa nafikiria tutaelewana,
Eh. Eh. Nataka unielezee.
nitaamua kufanya mambo mengine.
Hebu nielezee.
Nitakosea adabu.
Nielezee.
Tu niwachilie.
Nataka unielezee.
Nimekwambia niwachilie.
Sasa nakuachilia na hujanielezea.
Niwache sasa nini Magi?
Nakuelezea na hujaniachilia.
Magi, ni nini mbaya?
Eh?
Magi ni mbaya. Si utulie. Si utulie.
Na hebu nielezee saa hizi.
Tulia. Sio niwachilie. Niwachilie. Haki wanawake.
Tulia hapo, nielezee mzee. Eh, leo tumepatana, unaenda wapi? Ni unielezee. Ni unielezee.
Na kweli, na kweli Waswahili walisema, hey, hey.
Ni unielezee saa hizi. Eh.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi kweli ni mapenzi, mapenzi.
Mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Mapenzi ndio nauliza ni nini?
Sikiza, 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 sikiza.
Unaona hiyo ngumi? Mapenzi ni nini? Eh.
Mapenzi, mapenzi.
Mapenzi ni nini? Hebu niachilie, unanishikilia kwa nini?
Wacha, wacha. Wacha, sikiza, sikiza.
Eh. Mapenzi nini? Mapenzi nini?
Mapenzi ni upofu.
Mapenzi nini?
Mapenzi ni upofu kwa hakika.
Eh?
Mapenzi ni kipofu.
Hebu nielezee.
Ni upofu kabisa.
Hebu nielezee ndio nasema.
Sasa sikiza, sikiza. Niwachilie.
Nielezee.
Magi, unakumbuka mimi nilikuwa bwanako. Unanikumbuka?
Nakumbuka vizuri tena sana.
Saa hii wewe ndio unataka mimi niwe bibi yako. Ujue mimi nilikuwa mzee wako, huwezi kuniheshimu.
Nakutandika mpaka unielezee. Nakumbuka.
Eh.
Eh.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Hawa watu ulikuja nao jana, singeweza kuongea nao. Singeweza kuongea na wewe kwa sababu nilitaka kukuelezea siri, lakini wewe hungeweza kwa sababu ulikuja na adui zangu.
Kwa nini na walikuwa wananisaidia?
Ulikuja na adui zangu.
Unawajua vipi? Kwa hivyo ni wewe ulikuwa umewatuma.
Hawa watu walichukua watoto wangu na wakawateka, na watoto wangu waliniambia kwamba kitambo wawachilie watoto wangu nikuje kuwa mtoto wako, nimtoe kama kafara, ndio watoto wangu wawachiliwe.
Nielezee.
Sasa nao wamekuja wamejifanya kwako wazuri, wamekuleta kwangu ati ukuje mahali na kama kao yangu uje uniingilie.
Vizuri tena sana.
Sasa lengo lao na wewe na mimi ni nani anafuata maneno yao?
Mimi nawajua.
Sikiliza, wewe uliwapata wapi wewe?
Wewe si ndio unawajua? Mimi sijui kwenye mlijuliana nao.
Uliwapata wapi wewe?
Mimi sijui.
Uliwapata na mbona ulikuja nao? Kwani walitoka mbinguni wakaanguka chini?
Walinipata. Hebu nielezee vile kulienda.
Walikupata, si ulikuwa umeahidiana nao mpatane?
Hebu nielezee vile kulienda.
Sasa mimi ndio nakwambia hawa watu wachana nao. Hawa watu wachana nao, wamenifanya tukosane na wewe. Hata kama kuna makosa kidogo ulinifanyia ilifanya nikasirike, lakini yao nimefanya niwe mbaya zaidi kuliko vile ningekuwa. Na mimi nakuonya, wachana na Dangulo, wachana na hiyo kikundi yao, wachana na hao watu unasemekana kwamba wanakusaidia. Fuata mimi takweli. Mimi mzee Simon, MZEE Amos, mimi najua mengi. Najua mengi kukuliko wewe. Na ukiniona nimenyamaza sijakupiga ngume moja yoyote, kwa sababu nilikatazwa na mababu yangu nisiwahi piga mwanamke.
Na siwahi pigana na mwanamke yoyote. Ndio umeona hiyo sarakasi yote umefanya, mimi nikikuangalia tu. Kwa sababu mimi naye nikichukua uamuzi wangu, hakika wewe huwezi kuwa hapa sahihi. Nina mizimu zangu zinaweza fanya kazi. Zinaweza kufanya kila kitu nataka, kukuterrorize na kukuaibisha mbele ya watu, kukutoa nguo mbele ya watu na uaibike. Lakini kwa vile wewe ni mama, si kuna vile tulikuwa na wewe uhusiano, wacha tu nikwambie kitu kimoja. Nisikilize na unifuate kwa makini. Ikiwa utanielewa vizuri Amos, niko na uwezo wa kukufanya uwe mtu wa nguvu kuliko vile ulivyo. Ndio uone haya mambo katika siri za anga ya giza. Ndio uone haya mambo ikifanyika na macho yako katika giza la anga ya nguvu za mizimu. Hawa watu ndio wabaya kukuliko. Na kile kitu ningekuonya, usijaribu kuhusiana nao tena. Dangulo is my worst enemy. I don't want to see him anywhere. Na nikikuona na yeye mara nyingine, nitahakikisha nimewabomoa nyinyi wote. Hautawahi tena kukaa dunia hii. Nitakumaliza. Lakini kama utanielewa, unikubali. Tuende na wewe vile mimi nataka, na nitakusaidia. Nitakutia nguvu. Nitakutia nguvu. Nitakuweka nguvu ambazo mtu mwingine hatawahi kukuguza tena. Hata hii mambo naona inakuja hivi hivi haitawahi kukujia. Mimi huyu MZEE AMOS unaona. Huyu MZEE AMOS unaona, usinione mimi nilizaliwa jana. Nimezaliwa miaka mingi. Nimezaliwa miaka mingi, nimeona mengi. Wewe ingawaje ulikuwa kipenzi changu wakati huo, lakini saa hii nataka kukusaidia kwa sababu ulinisaidia wakati nilikuwa kwa shida, ukanikalisha kwako, mambo zangu nikamalizia hapo kwako, nikifanyia mambo zangu pale kwako mpaka dakika ya mwisho ikatokea hivyo, nikiwa nikifuatilia maneno ya watoto wangu kutoka kwa kina Dangulo. Ndio walioniambia nije kuwa huyo mtoto, ndio ni watoto wangu wawachiliwe. Na hata dakika ya mwisho, na hata dakika ya mwisho walimaliza watoto wangu.
Kwa hivyo mlikuwa nao.
Kwa hivyo ujue hata wewe unalia, mimi ninalia. Sisi wote wazazi tunalilia watoto wetu. Mimi nalia kwa ajili ya Dangulo na wewe unalilia kwa sababu yangu. Unaona? Wewe unalia kwa sababu yangu, mimi nalia kwa sababu ya Dangulo na watoto wangu. Kwa hivyo kama ungejua pahali mimi na wewe tuko, tungeshikana. Tungeshikana tupige hii jeshi la wajinga hawa, wapumbavu hawa, maumbwa hawa wanaotutesa katika maishani mwetu. Hawa watu ambao unafikiria ni malaika watakunyonya vile walifanya nikanyonya mtoto wako. Wewe sahi ungali msichana mdogo, ingawaje na kuhurumia sana, ungali na miaka ya kuishi. Nisikilize tu. Nataka ufanye jambo hili na unielewe. Nataka uniletee wasichana wawili, mmoja Mkristo na mwingine Muislamu. Na haya mambo nikitaka kuyatekeleza ni kuongeze hizo nguvu, uwe na uwezo wa kuona kama mimi. Na ndio maisha haya tuyaweze. Huwezi kuweza hawa watu na mwili hii yako. Utanipiga mangume, utanipiga na mawe, utachukua mikwajo zote unipige na zote zivunjike, mawe yarundikane pale na nikose kukufa. Mimi sikufangi vile unafikiria. Mimi niko double person. I'm doubled person. Unaweza niona na sura hii, sura ya kesho ni ingine.
Haya, umemaliza.
Ndio nakwambia hivi, nataka tushirikiane na wewe. Tumalize hii grupu ya Dangulo. Vile nakwambia, na ukitaka uwe na amani, usikilize vile mimi nakwambia. Unitafutia wasichana wangapi? Mmoja Muislamu na mmoja Mkristo. Nataka tuwatoe kafara kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ndio miungu zikukubali, zikuprotect. Na ndio mtoto wako mwingine hata waiuawa. Na ndio jambo lako ukitaka kufanya, hautakuwa unafanya na mwili wako huu, utakuwa unafanya kulingana na direction inayotoka katika mizimu zetu. Na hautashinda hawa watu. Dunia hii ni kuishi na werevu. Dunia hii ni kujua mengi kuliko vile unajua. Ndio ushinde hawa majangili hawa. Hawa watu ni wengi. Hawa watu ni grupu kubwa. Wako kila mahali na hizo ma CCTV kamera zao wameziweka kila, hata hapa unaweza kuwa tunaongea na wameweka humu tu. Huwezi jua. Wewe ukifikiria umejificha, hawa wanakuona tu. Wanakuona tu, wanaona ile ujinga tunafanya na wewe hapa. Hata mahali wako wanacheka. Angalia vile wanapigana. Angalia vile mke anapiga huyo mzee. Angalia vile na wewe hapa unang'ang'ana kabisa. Ati una revenge kile kitu kilitendeka. Na mimi je, nita revenge namna gani kama tutaelewana na wewe? Tutaelewana, tuta revenge kama tutaelewana na wewe namna gani? Badala ukuja na utaratibu, unakuja na hasira. Taka mimi nikufanyie namna gani? Utakubali kile nimekwambia ama hutaki? Nijitoe na nipotee tu saa hii, hutawahi niona tena. Na maisha yako kuanzia leo itakuwa inaelekea kaburini, sio vile unafikiria. Mimi ni MZEE AMOS. MZEE AMOS ambaye nilipikwa nikapikika. Hii mwili unaona Unaona, unaweza kuwa unaona tu picha tu, lakini mwenyewe hujui mahali niko. Sauti yangu mahali natoka hujui, mahali asili yangu iko hujui. Unapigana na kivuli ukifikiri unapigana na Amos. Na kama uliona jana ungejifunza kitu jana. Kama ulimalizia kukosa kuniona, mbona ukufuata hiyo kivuli ukishike? Mbona ukifuata mahali kilienda? Unajifanya kuniona hivi sasa unanirusharushia kila kitu, hata nguo yangu nimerarua kwa ajili ya kutaka tulipisha. Mtoto hatatoka kaburini, amekufa na ameenda kwa mizimu. Tuungane, tuwe hawa watu. Tuungane, tuwe hawa watu. Na kama unataka kwenda kivyako, sante, tunawachania hapa hapa, wewe uende na salama, mimi niende na salama. Na tuonanie kule kwingine. Tuone ni nani atashinda mwingine. Mavuli yangu ndio hii. Nachukua, naenda. Na kama una jambo, nipigie simu nirudi.
Tulia.
Sitaki vile umenifanyia aibu mbele ya watu.
Tulia. Umeongea nikakusikiza. Hata onge ni enda na tujamalizana. Rudi mpaka hapa tumalizane.
Ile aibu umenifanya.
Na kuongojea saa hizi tumalizane.
Ile aibu umenifanya. Unataka tena kunirudia hapa watu wakiona?
Nataka kukusikiliza tena. Sasa unataka tufanye nini tumalize kina Dangulo?
Kile kitu mimi nimesema na nimeongea na sirudi mara nyingine. Uniletee wasichana wangapi?
Wawili.
Mmoja Mkristo na mwingine Muislamu. Ndipo nimalize shughuli na wewe. Umekubali?
Tumekubaliana.
Utaenda kutafuta?
Nitaenda.
Na hiyo kichwa ya kurukaruka kama chura kwa maji hii na huku na huku, uachane nayo.
Nimesikia.
Tulia, ukisikia mtu kama mimi nakwambia tulia, unatulia.
Nimesikia.
Usikilize ni kitu gani nakwambia. Sio kuja tu kupambana na mtu na kuanza kumtandika. Hujui huyu mtu natandika ni nani? Hujui huyu mtu natandika ni kivuli, ni mwenyewe ama ni nani? Na Amos niko na asili ya ngapi? Asili ya mbili na hata zaidi ya saba naweza badilika bila wewe kujua mimi ni nani. Utaniona mimi ni mzungu, utaniona mimi ni Mhindi, utaniona mimi ni Mwafrika, utaniona mimi ni Mshelisheli, utaniona sura yote ile mimi nataka inakuja na hutanijua na nitatenda kile nataka. Vile nilikuja kwako hukunijua vile nilikuja, na vile ulinipenda hujui, ni nguvu zangu zilikupenda. Na ndio tukafanya nawe yale mambo yote tumefanya. Hata kama niliua mtoto wako, haikuwa kusudi langu. Ilikuwa kusudi ya wale walikuwa wameteka watoto wangu. Ili nimalize huyu ndio mtoto watoto wangu wawache. Na hata dakika ya mwisho waliwaua na wako wako kaburini, wangu wako kaburini. Si turudi pamoja tufanye hii job tukiwa wawili.
Tumekubaliana.
Tutese hawa watu na tuwaondoe katika mipango zao.
Kina Dangulo ya.
So kile kitu ambacho tutawekeana ni ahadi. Utapata hawa watu lini?
Nitatafuta tu nitakwambia.
Utanielezea ama utaenda nikungojee kwa muda urudi, ama nikupatie muda wa siku ngapi?
Muda wa siku moja.
Siku moja utakuwa umeweza.
Nitakuwa nimeweza.
Kwa hivyo mimi napotea.
Okay. Kwa heri.
Umeniona?
Nimekuona.
Angalia kama utaniona tena.
Haya, wacha niangalie. Kwani ameenda wapi? Woo! Kujeni muone. Ameenda wapi? Hey! Hey! Amepotelelea wapi? Ha! Kwani ameenda wapi? Woo!